Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Waziri Dr. Damas Ndumbaro. Safi kabisa. Kamati ni muhimu katika timu. Kamati zinahamasisha mashabiki waende uwanjani. Kamati zina hamasa kubwa sana, zina shawishi kubwa sana. Wale watu waliochaguliwa wana influence kubwa kwa mashabiki, wana followers wa kutosha kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii, ni vizuri. Lakini hii kamati imechaguliwa wakati gani? Hii kamati ipo wakati gani? Hii kamati inaenda kufanya kazi gani kwa sasa? Timu ishafika AFCON. Kwa hiyo wanaenda kuhamasisha watu waende huko AFCON au watu waingie uwanjani. Kwamba kuna mambo mawili hapo: kuhamasisha wa mashabiki waipende timu kwanza, alafu la pili wasafiri na timu kwa gharama zao, ya tatu waende kuingia uwanjani kwa gharama zao. Ni jambo gumu mno kutokea kwa sasa, kwa sababu tumechelewa. Manake hata watu wanavyolalamika kwamba Ahmed Ally amekosekana, Ally Kamwe amekosekana, wangekuwepo hao, hata hao wangekuwepo. Mimi kwa maoni yangu hata hao wangekuwepo, hata hao wakiongezwa kwenye ile kamati, bado tumechelewa. Kamati hii itakiwa iteuliwe mapema kabisa, wakati ule tunaanza kuhangaikia kufuzu kwenda huko AFCON. Lakini kamati imechaguliwa baada ya AFCON, ambapo sidhani kama itafanikiwa kufanya hiyo kazi yao ya kushawishi watu waipende timu, alafu washawishi wasafiri na timu, alafu ushawishi tena waingie kule uwanjani kuishabikia, alafu wakishaingia tena washawishi waishabikie. Ni ngumu sana kwa sasa. Hata sasa hivi wakisema kwamba wachukue wale wasemaji wa timu zote za ligi kuu, wachukue wakina Tobias Kifaru, wachukue wakina Masau Bwire, wachukue wakina Ally Kamwe, wachukue wa Hashimu Ibwe, wachukue Zaka za Kazi, wachukue Ahmed Ally, wachukue hata Haji Manara naye aingizwe humo, bado tutakuwa tumechelewa. Tulichotakiwa kufanya, hii kamati ilikuwa ni muhimu sana, lakini itakiwa ichaguliwe mapema, iwe mwanzo kabisa wakati tunaanza kusaka safari hii ya kuelekea AFCON. Lakini sasa hivi tumefika, kamati hii sidhani kama itafanikiwa kutimiza wajibu, kama itafanikiwa kushawishi watu kwa kiwango hicho kinachotakiwa au kilivyokuwa kwa Maximo. Ila inaweza itafanikiwa tu kwa kama kamati kukaa kufanya mambo yake, majukumu yake watafanya, ila mapokeo sidhani kama yatapokelewa vile inavyotakiwa, hii vile inavyodhaniwa, vile inavyotakiwa. Kwa Maximo alifanikiwa kwa sababu alikuwa na kamati kama hizi, lakini hata kipindi kile hamasa ya timu ya taifa ilikuwa juu, tofauti na sasa. Sasa hivi timu hazina hamasa, timu ya taifa haina hamasa kabisa. Timu ya taifa inaingia kambini haijulikani. Yaani TFF na serikali mnafanya siri, yani timu ya taifa wachezaji wanachaguliwa kimya kimya, wanaingizwa kambini, alafu huyu shabiki anakwenda kukutana na mchezaji uwanjani. Yaani siku ya mechi ndo anaenda uwanjani tena anauliza huyu mchezaji anaitwa nani? Huyu mchezaji anaitwa nani? Alafu mnataka sasa hivi eti hamasa ifanyike kwamba watu waipende hiyo timu ya taifa. Ni uongo, haiwezekani. Mtu anaipendaje timu ya taifa ambayo mchezaji hata hamjui? Mchezaji ametokea wapi hamjui? Yaani wachambuzi siku ile ya mechi ndio wao wanatafuta yale majina ya wale wachezaji wanaocheza pale, alafu wanachukua ndo wanaenda kuwatafuta nani maisha yao ya soka huko na timu wanazochezea, alafu ndo waje waichambue siku ile ya mechi. Wao ndo wanaenda kuhangaika kumtafuta mchezaji huyu anaitwa nani, anacheza wapi, ana uwezo gani, kwa sababu siku ile kama akicheza vibaya na kule kwenye profile yake ni mchezaji mzuri, amecheza vizuri, huyu mchambuzi unamchanganya zaidi hapa, hajui ya adondokee upande gani, kwamba kule kwenye biography yake au huku alipomuona live, inakuwa ni ngumu. Timu ya taifa inatakiwa iwe wazi, transparent. Timu ya taifa inatakiwa wachezaji wake wajulikane, watangazwe wazi, maoni yatolewe kama kawaida. Bila kutoa maoni hatutakuwa na timu bora, hatutakuwa na mafanikio katika soka, kwa sababu maoni ni muhimu mno. Waache wachambuzi wafanye kazi zao, watoe maoni, wajadili, vinavyokuwa vibovu vijadiliwe, vinavyokuwa vizuri vielezwe, kwamba kunapokuwa na mapungufu kuelezwe, kutolewe mapungufu yale, watu wote tuende. Hakuna Mtanzania hata mmoja asiyependa timu ya taifa ifanikiwe. Wote tunapenda timu yetu ifanikiwe, wote tunapenda timu yetu ifike mbali katika hayo mashindano. Na amini usiamini, hii timu ya taifa hii ya sasa hivi inaenda AFCON inaweza ikaenda kule ikafanya vizuri na watu wakashangaa.
Shangaa kabisa kwamba imefanya vizuri, lakini itakapokuja kufanya vizuri sio kwamba kwa sababu ya hawa watu wa hamasa waliochaguliwa eti ndio wamefanya ile timu ifanye vizuri, hapana. Ila wachezaji wenyewe na mashindano yale makubwa wanaweza wakaamua wakacheza kwa kiwango kikubwa na wakaamka salama, wakaamka vizuri, wataenda kucheza wakacheza vizuri kwa viwango vyao vikakliki, timu ikafanya vizuri na Mungu akawa upande wetu, tukafanya vizuri, tutaipenda timu yetu. Lakini hamasa ilitakiwa tangu mwanzo. Maximo alifanikiwa kwa sababu kila mtu alikuwa anaipenda timu ya taifa, alihamasisha kwamba tuipende timu yetu na namna gani ya kuipenda. Zikapitishwa magari mtaani, matangazo mtaani yanahamasisha timu ya taifa, wanagawa jezi, watu kuvaa jezi, wa mashabiki kuvaa jezi ya timu ya taifa haikuwa issue. Wewe mwenyewe tunajistukia, sina jezi ya timu ya taifa, unaenda unaitafuta, unapata, unavaa, unahamasika, unaenda uwanjani na jezi ya timu ya taifa, timu yako ya taifa inacheza, inapata ushindi, watu wanafurahia na wewe mwenyewe unahamasika kuipenda zaidi na zaidi. Maximo alivyoondoka, hamasa imekwisha, hamasa imepungua, hamasa hakuna sasa hivi. Sasa hivi leo timu iko AFCON, kwenye maandalizi ya AFCON ndo unatuambia kwamba hamasa ianze kwa sasa, ni ngumu sana. Kinachotakiwa ni vile kwamba timu iwe wazi, transparent, timu ichaguliwe kwa kiwango. Timu sasa hivi kuna malalamiko mengi sana, wachezaji wameachwa, baadhi walioanza na timu ile mpaka sasa hivi wamefikia mafanikio ya kufika huko wanaachwa. Sawa, hiyo ni jukumu la mwalimu kwamba inawezekana viwango vyao havimridhishi au vipi, lakini tangu awali hawa wasemaji wetu walikuwa na timu wamehangaika nayo. Watu wanalalamika sasa hivi, kwa nini sasa hivi timu imefika huko AFCON afu wao wanawekwa benchi? Nalo hilo linahitaji kwamba wameshuka viwango vya kutangaza au kuihamasisha hiyo timu. Ukweli ni kwamba Ahmed Ally, Ally Kamwe, Hashim Ibwe, Zaka Zakazi, wao ndo wana mashabiki, wana followers wa kutosha katika timu hizi. Mashabiki wengi ni Simba na Yanga. Sasa kama mtu wa Simba na Yanga hayupo kwenye hizo kamati, bado haitendei haki timu ya taifa. Maanake kama Ally Kamwe ana followers wangapi wa Yanga duniani kote, akisema bwana twendeni tukaishabikie timu yetu ya taifa, wangapi Yanga watamsikiliza na wangapi wengi wanamsikiliza wanamwamini? Baka Dei, vaeni msuli, watu wangapi wamevaa msuli? Kwa maana kauli yake inaweza ikahamasisha watu wengi zaidi kuifuatilia hiyo timu, kuhamasika hata kwenda kushuhudia hizo mechi zake. Ahmed Ally vile vile, lakini kava na wazee wa makoti pale Misso Misondo wakahamasisha namna gani timu nini mashabiki wao wa Simba waende wakashabikie timu ya taifa. Tunapata watu wa kutosha, hao ndio wanatakiwa wawepo kule. Sisemi kwamba wakina Mwijaku, Baba Levo na wengine wengine hawana hamasa au hawawezi kuhamasisha, hapana, lakini lengo ni kufikia hamasa hiyo mnayoitaka. Lakini hata hivyo inatakiwa iwe mapema, tangu mwanzo haya mambo ndio yaanze, sio sasa hivi tumefikia climax hapo ndo tunakuja kuweka hivyo. Hamna mtu mwenye uzalendo hapa kama Bongo Zozo aliyokuwa anaifanya. Bongo Zozo popote timu inafungwa, yupo vibe one mwanzo mwisho. Yule ndo shabiki wa kweli, yule ndo hamasa wa kutosha. Watu wangapi wamefuatilia timu ya taifa kupitia kwa Bongo Zozo? Ni wengi. Kwa hiyo na wangapi wataifuatilia timu ya taifa kupitia? Kwa hiyo ni hivyo, timu ya taifa inatakiwa iwe transparent. Timu ya taifa inatakiwa wachezaji watangazwe, wachezaji wafahamike kabla ya kuingia kambini, wachambuzi wetu watuletee biography za hao wachezaji, tuwajue, tuwafahamu, tuanze kuwafuatilia sasa kupitia social media zao, social media zetu, social media mbalimbali, vyombo vya habari mbalimbali, tuanze kuwafuatilia, tuone namna walivyocheza, wanavyocheza huko katika timu zao zilivyo. Tukisha wafahamu wale, tukawapenda kupitia huko, wakija hapa tutakuwa na hamasa ya kwenda kuwafuatilia. Mbona kwa Maximo hakukuwa na watu hao wanaotoka Ulaya sasa hivi kuja kucheza hapa, lakini hawa wakina wachezaji wetu wachache ambao walikuwa nje huko, kina Msuva, kina Hemedi Mao, kina Farid Mussa na nani hawa, kina Kevin John na kina Mbwana Samatta, hao walikuwa wanatoka kule wanakuja hapa na timu ina hamasa kweli kweli, na watu tunakwenda kuangalia wao, tunaburudika, tunafurahia. Sasa hivi wachezaji wanatoka Ulaya huko, lakini watu hata hamasa ya kwenda kuangalia mechi timu ya taifa hakuna. Manake hapo tutakuwa mechi zote hata zikiwekwa bure watu bado hawatajaa, kwa sababu watu wafahamu tunaenda kuwashangilia nini sasa, wakati humjui hata mchezaji unaenda kumwangalia. Kwa hiyo tunatakiwa timu ya taifa iwe transparent, wachezaji wafahamike kabla, kuwe na hamasa kwamba tuwafahamu, wachambuzi wetu waache, wachambue, watuchambulie wachezaji, tuwapende. Wakishatuchambulia tutaanza kuwafuatilia, tukishafuatilia tutawapenda, tukishawapenda kwani kuna nini mimi kama mchezaji nampenda nisiende kumwangalia?
Sasa kama mimi nishapewa details hapa ni mfungaji bora tunaye, sio ati nini, kwa nini siende kumwangalia siku ya mechi au siku ya mazoezi? Hata mazoezi tunajaa kipindi cha Maximo, hata mazoezi watu wengi walikuwa wanajitokeza na kwenda kuangalia mazoezi. Sidhani sasa hivi kama timu ya taifa kuna watu wanaendaga kuangalia mazoezi ya timu ya taifa. Kwa hiyo mapungufu kama hayo ndio yanatakiwa yatolewe, alafu mengine yaendelee. Lakini wote tunaipenda timu yetu ya taifa, wote tunataka timu ya taifa ifanye vizuri, Watanzania wote yani tunahamasika ili timu ya taifa ifanye vizuri, lakini kunapokuwa na mapungufu tuache wachambuzi tuseme. Ni hayo tu.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.